Hello, karibuni ndugu zangu, karibuni tujifunze pamoja jinsi ya kukata suruali, na hili ni darasa letu la pili.
Unahakikisha kitambaa chako kimenyoka sawasawa. Kishamaliza, baada ya hapo
Karibuni sana, ukizingatia utaweza kukata suruali pamoja na kuishona.
unakuja unaanza kutafuta
Karibuni sana na tuangalie kwa makini pia.
kipande cha nyuma. Uangalie jinsi ambavyo ninaiseti hapa. Baada ya hapo, ukishamaliza kukipanga kitambaa chako sawasawa, kukipanga kipande ambacho ni cha mbele, ukisha kumaliza kukipanga vizuri sawasawa, unakuja sasa hapa unachora hapa, unapima inchi 2.5, na hapa unakuja unapima inchi 2,
Wakati tunaendelea kutizama, jamani, tusisahau kusubscribe na kulike. Pia usisahau kuacha comment yako, ni kipi umekielewa na kipi hujakielewa. Tutatafuta darasa lingine na tutaeleweshana kwa makini zaidi. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata kila darasa tutakalorusha hapa kuhusiana na mambo ya fashion na kushona.
hapa inchi 2, hapa inchi 2. Hiyo tunapiga mstari vizuri kabisa wa moja kwa moja tunanyoka.
Karibuni sana, jifunze kushona hata kwa kupitia YouTube. Hata mimi njia hizi nilizifuata na zimenipa manufaa makubwa.
Hicho ni kipande cha nyuma ambacho tunakuja kukitafuta.
Karibu.
Haya jamaa, tukijaliwa.
Tunakuja hapa, unapokuja kutafuta usawa wa kipande cha nyuma, unisikilize kwa makini. Hapa ni lazima ushuke inchi 1, upande juu inchi 1.5, kwa sababu nguo ya mwanaume anapokuwa anavaa nyuma pale kidogo lazima ipande, ni tofauti na cutting ya mwanamke. Fuatilia kwa makini ili uweze kutuelewa. Tunakuja kutafuta usawa wa kiuno chake ni 35.5, hiyo hapo. Unazidisha inchi 1 hii unayoiona hapo mbele yako ni kwa ajili ya dasti, inchi 1 ni kwa ajili ya kushonea, nusu inchi inaingia huku, nyingine inaingia huku. Na inchi 1 hii tunayoizidisha ni kwa ajili ya mtu akitaka pengine ameongezeka, ana uwezo wa kuongeza balance. Hiyo ni balance ambayo tumemwekea. Kwa hiyo tunakuja kuchora, kutafuta moja kwa moja raundi ya sura. Kishamaliza hapo, nachukua mkasi wako, tunaanza kukata kipande cha nyuma. Fuatilia kwa makini. Ukishamaliza hapo, unakuja.